Woza woza, Mbogi ni true.
Mambo vipi watu wangu?
Manze tumeland hizi streets ku big up my youth na magaldem wanajituma kwa hustle na talanta zao.
Form ni kujijua, form ni kujengana, au sio?
Kufungua hii chapter ni Empress toka Uswahilini mwenye anawakunywa na luku. Cheki story yake.
Majina yangu ni Kabibi Baha from Kilifi County na hapa tuko vibandani. I'm a creative artist. I do quite a lot. I'm a makeup artist and I'm a fashion designer. Nilianza kitambo, naweza kusema way back in high school, but hiyo wakati sikuwa najua eti hiyo ndio kitu nataka kufanya. I was just doing it for fun and majorly I was kwa zile Mr. and Miss High School, nilikuwa na design the models that would go on stage. So I did home science in high school. So I think that's where I picked the design thing. But it wasn't that serious. After high school sasa ndo nikakuwa serious. Being a creative artist imenijenga kwa sababu one, it sharpens my brains. Nikikaa nikifikiria I want to do something, sifanyi tu kitu hivyo hivyo, nakaa nafikiria kitu nataka i pass what message, not just creating things. Another thing would be imenijenga kihela, of course. Hiyo nafurahia sana, na pia the part that I inspire people out there through my creations. A lot of people tell me, "Hey, Kabibi, unafanya vizuri. I'm very inspired by your work." Vitu kama hizo zinanifanya ni feel vizuri. Vile nilianza kitambo, it wasn't easy at first. To begin with my family and the society at large. Kwa sababu my dad, to be specific, he's a very learned person na anapendaga watoto wake wasome the white collar jobs, vitu kama hivyo. So it's been quite a journey on my end. But nashukuru sahii tuko sawa, alikuja akaelewa. I'm so happy right now and he's so happy with me. Internet naitumia sana kwa sababu that is where we get to reach many masses huko nje, na nilivyosema kwa sasa the world is digital, so I have to use that a lot. What I'm doing in my social media platforms is I create tutorial videos and also transformation videos, since I create characters through my makeup and my styling and fashion and design. Advice yenye naweza pea msichana mdogo mwenye anaweza taka ama they're creative naturally or they can learn the skills. Unafaa ujiamini, ujijue na ujithamini. First, kujiamini, you should believe in yourself kuwa okay, mi naweza kufanya hizi vitu hata bila watu wengine ama nini, 'cause that is what I just did. Nilianza tu polepole, nikasema mimi mwenyewe nitajishikilia peke yangu na nitajiamini, hata kama kuna mtu mwingine pale haamini kitu yangu nafanya, but at the end of it all, mimi mwenyewe nikijiamini niko sawa.
Empress Kabibi Baha anasema siri ni kujiamini. Big up, kazi safi sana.
Wewe unajiamini pia? Tuchapie kwa SMS line yetu. Tuma story yako on 20308 ukitumia #MbogiTrue.
Adakelo thum mamit ni mos ma thum luo luo wuon luo luo kwa luo.
Jina langu ni Victor Riziki Onyango. Talanta yangu ni kupiga nyatiti.
Thumigo kod juogi.
Venye nilimaliza form 4, nilijoin group inajiita Ages Kenya. It's a group of traditional dancers. Wanafanya vitu za traditional. So venye niliingia hapo nikaona there's a guy mwenye alikuwa anacheza na alikuwa anajiita Mugenda, Maka Mugenda.
Osiepena ni thum kare mit.
Kucheza nyatiti imenijenga in many ways. First, nyatiti mostly inani huwa nikicheza napewa kitu ingine kidogo, Najiboost nayo shule hapo, hizo materials za shule za kutumia huwa nazinunua kutumia hiyo pesa za nyatiti.
Chuna yani nyiso chwani unu koko donjo gi koko.
Hii instrument pia imeshanitenga pia na marafiki wangu wengine. Cause venye nilichagua kuicheza, cause most people, most youths wanasema, "Hey, hii instrument ni ya kitambo manze. We unarudi nyuma na sisi tunaenda mbele." Ukipenda kitu lazima unajipa tu moyo, unaona? Unaipenda na moyo yako yote. So nikamwambia hii mimi napenda kucheza hii instrument. So nyinyi mkiona haiwabambi nikicheza instrument na nakaa mzee nikicheza, hiyo sasa ni shauri yenu. Cause mimi najua kitu nafanya.
Kisumo dala pacho nyithindo mielo dila duwa to mino thum dala.
Kuna vitu mingi yenye inafanya wasanii, yani unajua msanii akiingia kwa usanii wengi wao, like my young artist like kama mimi, yeye akienda kupiga usanii yake, aende afanye usanii yake somewhere apate kitu ingine kidogo, kitu yenye anaona ni kunywa pombe, kwenda kujivinjari na mabestes. Yet amesahau pia nyuma, huko nyuma pia kuna maparo, kuna maparents wenye wanafaa hata akitoka hata na kitu anakumbuka, "Mum, chukua hii kitu kidogo, nimeichapa show huko, nimepata kitu kidogo tunaweza share." Pia wasichana. Unajua mtu akianza ameanza kujisikia kama ako juu, unaona ameshaanza kuwa famous, akipata pesa yake kidogo kuenda kujispoil tu na wasichana. Ujanja yenye ilifanya nikuwe focus ni kuamua kuchukua talent yako serious na kuanza kuifanya ukuwe na moyo yako yote. Alafu pia kuavoid pia hao bad friends. Yeah, siwezi sema nilikuwa the whole of the venye nilizaliwa nimekuwa tu na good friends tu peke yake. So venye niliamua sio sitaki kuona, sioni haja ya kuendelea kuwa na marafiki kaa hawa, cause ni hao ni kwa kunipoteza tu, unaona. Wacha nikuwe serious tu na kitu ninafanya, cause najua in future kuna penye itanipeleka, najua itanijenga.
Jodongo bedo bedo mos.
Ujumbe yenye niko nayo kwa my fellow youths ni kuambia like mostly kwa hao wenye wako kwa mihadarati, ujumbe yenye niko nao ni wasisahau there's other things pia wanaweza fanya, like pia watumie talent yao ku earn nayo as a living, cause unapata most wao wamesahau kuwa wako na talent. Unapata mtu ako na talent ya kupiga mpira, yeye amesahau hiyo. Ako na talent ya kuimba, yeye amesahau. So mi kwa advice ni watumie talent yao ku earn ili waache hiyo mambo yao ya mihadarati.
Thum kare mit ya thum kare mit yawa thum kare mit.
Big up Victor, story yako na talent yako ni kali sana.
Victor amesema talent yake inamjenga do ya chuo na anaweza kujijenga kimaisha.
Pia vile aliamua kufocus on talent yake, aliweza kuavoid pressure mbaya mbaya. Na kama wewe pia uko na talent, tuambie about it, tuchapie pale kwa SMS line yetu on 20308 ukitumia #MbogiTrue.
Tumerudi tena, show bado inaendelea.
Sasa wacha tucheki story ya Mercy na vile anajijenga na talent ya art.
Jina langu ni Mercy Wambui Njoroge. Talent yangu ni art. I love art, like art is my passion. I love painting, drawing, customizing, crafting, everything about art. Vile nilijua napenda art ni through animations.
As a kid, I watched too much animations, Disney, Cinderella, Snow White. So I used to like the graphics, the characters. Like nikapenda tu animations and then I started drawing. I got interested in drawing. Tukipatiwa drawings za the heart, digestive system, watu wanataka nichore and I used to get interested. Ilikuwa fun kwangu. My type of art is meant to be seen. I like it when people come and see, like pia kuongea na watu wanakupatia ideas, wanakupatia new ways of which you can explore. Like my paintings currently, hadi zingine sina hapa, nimepeleka exhibition ndio like mtu akikuja, when they see your painting, they can get engaging. Kwangu imenijenga sana, especially ni vile nilikuwa serious nayo. Nimekuwa nikinetwork, I'm trying to hang out with people who love art, wenye wako older than me, wenye wamefanya art for longer than me, like wananipatia insights. Alafu art imenijenga like money wise of course, like ukikuwa serious na talent itakupatia do. Unachora mtu, family wanakulipa. Kuna paintings pia, ukifanya paintings unauza. I also do customizing shoes, like una paint viatu. There are so many ways you can earn through art. And also imenijenga kwa connections. Maybe mtu anaweza kuita like akwambie I have this job, if you are interested you can do it for me. Yeah, na of course huwezi kataa. Comrade unataka do. Na utatafuta do like na talent yako ama what you love. I'm pursuing sustainable tourism and hospitality management. Basically, it's about tourism and hospitality, but we're also focusing on sustainability. Sustainability is like how we can protect the environment and conserve it while we are carrying out tourism. But tourism pia kuna museums. Museums kuna art. So kuna vile tu zinafuatana. How I balance my talent in schoolwork is basically how you manage your time. Time niko free ndo nafanya art. Time ya school ni time ya school work. It's a lot, yes, but kama ni kitu unapenda, you'll make time for it. I have an issue with some of my friends, ni artists but confidence. And I usually talk to them, nawaambianga like you are very talented, you can go places. Actually wengine wako more talented hadi like wamefika place sijafika, but hawana hiyo like courage ya kupost, ya kuongelea about their art. Yeah, so I'd like kama tu ananiona ama wengine wenye tu wako huko nje, like you market yourself, kuwa confident about what you do. It's not something bad. Okay, advice yenye naweza patia the young people out there, especially the ladies, if you have a talent, use it. Try as much like kuexplore, ujue like every side of your talent, ulearn new skills, u network na watu wamekuwa hapo na wanajua hiyo stuff. Like just live your life.
Masi amesema tukuwe na confidence in what we do.
Na pia madem, tuchangamkieni talent zetu.
Sasa wacha tucheki Maxi na story ya biz yake.
Jina langu ni Maxwell na leo tuko Nanyuki. Mimi nauzanga viatu, shati na jezi na college jackets, printed shirts. Hii biashara nilikuwa nafanyia mtu. Alikuwa ameniandika job. So nikaona tu vile cash, vile napata profit, vile hiyo do ina flow kwa mkono. Pia mimi nikakuwa inspired na kuya. Nikaanza tu pole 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 until now kwenye nimefika. Lesson yenye nililearn nikiwa kwa biashara wakati nilikuwa nafanya na huyo msee na saa hii ni kitu ya kwanza, hadi nikifanya hii biashara najuanga tu hakuna ku give up na naendelea tu na tu nikuwe na discipline ya pesa. Vitu zimenibamba kwa biz, kitu ya kwanza ni kwa biz una keep moving. Alafu bado kuna vile uko na ka freedom tu, hadi unaweza sema leo hivi hivi, unaweza plan time yako vizuri. Unaona? Kitu ingine nayo challenging kwa biz ni kitu moja tu.
Ni venye unajiconduct, vile una nini makastoma wako, vile unawaongelesha, hii ndio itasema kama utauza ama utauza ama utafanya sales ama utafanya. Mi na feeling niko ile place yenye sina msee mwenye ananiambia nifanye hii kitu, sina mtu mwenye ananiambia sijui fanya hivi, mi ndio najiambia mimi mwenyewe. Nikiona ni mbaya na sifanyi, nikiona ni mzuri nafanya hivyo. Hiyo freedom sasa. Ikifika ni kwa customer wangu wale wengi, ikifika ni kwa viatu. Viatu nao ni madem, madem hupenda shoe game, mi najua hivyo. Unajua boy shoe game yake ni, lakini madem atakuja kesho, akuje next week hivyo. Lakini ikifika ni kwa luku, manguo, tisho, college, hizo. Hizo hapo maboi nayo huchangamka mbaya sana. Venye na deal nao na makastoma sana sana madem. Madem ni kulingana na vile utaongelesha ule dem ndo watajua. Kuna vile utamuingia sana ndo atakuja next time akuja kuambia nataka kiatu ya bu. Lakini ukimaintain tu hapo, hayuko ako close lakini hayuko close to you, unaona? Huyo customer hatai kuacha kama ni manzi. Ni kama friends lakini bado ni customer. Kama ikifika ni kwa hizi vitu zingine sawa, lakini kwa biashara na respect. Okay, kulingana vile mtakaa na yeye na wao. Ma youth, kuna ma youth, unajua ma youth wanakuanga na type. Okay, ni kulingana hadi na nini mentality. Lakini ma youth wengi hupenda sherehe, out, kuspend time na madem, unaona? Vitu kaa hizo. Kuna mwingine anapenda tu luku, kuvaa, unaona? Yeah. Wenye wanapenda masherehe au ma youth man wenye wanapenda masherehe na madem dem hivi. Siwezi, huyo msee kufocus ni ngumu. Unaona bado mentality yake, kwa mentality yake yeye ameweka kama ni 70%, 80% dem yake, 20% ndiye ana focus na mambo yake sasa. Unaona? Kama ni sherehe ameweka 50% sherehe, 50% ana focus na maneno yake. So I give time na nini yake sana. Okay, in my future mi naweza penda tu nikuwe na brand yangu tu. Kama ni msee anajua hii ni brand ya Maxwell. Unaona? Hapo hivyo sasa nitakuwa na nimefurahia mbaya sana. Mimi advice yenye naweza pea sasa ma Gen Z. Yeah, advice yenye naweza wapea ni just una focus na usi give up. Hadi kama unafanya nini, usi give up tu, unafanya tu shughuli yako tu kila day, unairudia consistency hivyo, unaifanya daily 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 bila kunini. Siku moja tu katajipa.
Big up Maxi. Yani shughuli ya madem iko on hivyo.
Kabisa! Na unaona biz yake imempea independence ya kujipanga na life yake.
Na ameweza kujijenga by focusing kwa zile vitu muhimu na ako na dreams bigi na lazima zitajipa bro.
Mbogi True, leo tumecheki Shujaaz, wako mboka, wako wax, wako busy.
Tungependa kujua kama hii show imekunice. Share maoni yako kwa SMS on 20308 ukianza na hashtag #MbogiTrue.
Kumbuka, SMS ni free kabisa.
Asanteni for joining us na tuonane next week on Shujaaz TV Do na Talent.
Do na talent.